Kwa kuna taasisi za serikali nyingine, kuna wana engineer nzuri, passionate, super fashion kubwa sana, lakini kwenye ile sekta yake, kwenye ile taasisi yake hamna tools. Alafu kuna taasisi nyingine ina tools na hizo equipment ila hazina mtaalamu. Alafu kuna mfanyabiashara Kariakoo ana soko, ana hela ila hana supplier.
Ana hela.
Kwa hiyo ni namna ambavyo inahitajika maono, sijui ni nini, na uwezo wa kuratibu hizi fakta zote kuziunganisha, ili mwisho wa siku zianzishe hii safari ya industrialization na tusonge mbele kutokea hapo. Kwa nini kunakuwa kuna huo mkwamo? Au ni kuchokoza zaidi? Umeona vitanda vilivyotengenezwa tem vya hospitali?
Nakwambia hivi, wewe umewasikia watu wanazungumza sana neno mifumo haisomani.
Yes.
Sasa wewe nikuulize swali. Mheshimiwa Rais anaunda baraza la mawaziri. Mara nyingi rais anaunda baraza la mawaziri kwenda kwenye wizara ambazo tayari zipo. Alafu mara moja moja unaweza kusikia rais ameunda wizara mpya. Au wakati mwingine unasikia cha huku kakitoa kuna namna ya Lakini katika hali ya kawaida ni kwamba ni wizara ambazo zipo zinabadilika badilika kidogo tu, michezo sijui nini nini, afya itaingiziwa sijui jamii au itabaki afya peke yake.
Mix.
Wakati mwingine nishati na madini kinakuwa kitu kimoja, kuna wakati nishati peke yake, madini peke yake, lakini wizara zipo. Kwa hiyo rais anateua mawaziri wanaokwenda kuziongoza zile wizara, na hizi wizara zote baba yao ni nani? Unajua, tunamwita waziri mkubwa, manake yaani mkubwa wa hawa mawaziri.
Waziri mkuu
Ingawa rais mwenyewe ana utaratibu wa kuwa na kikao cha baraza la mawaziri kila baada ya muda fulani, maanake wajumbe wake ndo hao mawaziri na watu wao na watendaji wao na waziri mkuu anakuwepo, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe unajiuliza, maana yake ni kwamba hao ni watoto wa baba mmoja Mama mmoja.
Mama mmoja.
Sasa unashangaa wizara ya viwanda ana watoto wake wanatengeneza vitanda Wewe iweje wizara ya afya akanunua vitanda?
Wanashindaje kusoma vya hospitali?
Sawa. Iweje wewe TAMISEMI kama kuna hospitali ziko chini yako, wewe hujui kama dada yako wizara ya viwanda na biashara ana watoto wake wanatengeneza vitu proper.
Hospitali zote ziko chini yako.
Wewe mimi.